Kwanza kabisa mimi niwashukuru sana Smart Boda kwa kuja kuanzisha huo mradi wao mpya kwa ajili ya kuweza kuwakopesha vijana pikipiki kwa bei ambayo hata kama hana fedha, ina maana anaweza kupata pikipiki, na hii inakuwa fursa kwa wale ambao walikuwa wanaendesha pikipiki za watu na kuwarejeshea fedha wenyewe, na wakati mwingine wanajikuta wao wanaenda nyumbani mikono mitupu kwa sababu amepeleka fedha aliyofanyia siku nzima kwa mwenye pikipiki. Kwa hiyo hii ni fursa kwao ili na wao waweze kupata pikipiki zao peke yao. Kwa hiyo hii inakuwa ni fursa, na mimi niwashukuru na niwapongeze sana kwa sababu kwa kweli najua vijana wengi hawana ajira. Kwa hiyo hii inaenda kuwasaidia na wao kuweza kujimudu katika maisha yao. Lakini sisi kama madiwani, kwa mfano kama mimi diwani, mara nyingi sana tunahangaika na halmashauri ili waweze kupata vikundi vya bodaboda nao viweze kupata mikopo ya kuweza kukopeshwa hizi pikipiki, lakini kwa sababu vikundi ni vingi mno, unakuta hatuwezi kukidhi kuweza kuhudumia vikundi vyote ndani ya kata. Kwa mfano ndani ya kata yangu ya Olasiti unaweza kukuta ni vikundi kama vitatu ama vinne vya bodaboda ama bajaji ambao wamefanikiwa kupata nini, kupata bodaboda au kupata hizi pikipiki au bajaji. Kwa hiyo hii ni fursa nzuri tunapoona NGOs kama hizi zinatusaidia, kwa kweli ni fursa nzuri sana ndani ya jamii yetu, hususan kwenye kata yangu ya Olasiti.